Siku moja baada ya naibu rais na mgombea urais kwa tiketi ya UDA Daktari William Ruto kufanya kampeni yake ya mwisho mkoa wa Pwani, ilikuwa zamu ya mpinzani wake wa karibu na mgombea urais kwa tiketi ya Azimio Raila Odinga kufunga kampeni za Pwani kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 hapo Jumanne wiki ijayo. Kabla mkutano huo wa kufunga siku, Raila alikuwa amezuru kaunti za Lamu na Kilifi asubuhi. Mojawapo ya mambo ambayo ametaja kuwa yanapaswa kushughulikiwa haraka pindi serikali ijayo itakapoundwa ni ufisadi.
Ya kufukuza wezi. Tumeelewana? Tumeelewana? Sasa kuna moja ya kufukuza wezi, wale wafisadi. Tumeelewana? Tunakwenda namna hii.
Vile vile Raila amesisitiza wafuasi wa Azimio kuzingatia mfumo wa six piece ifikapo Jumanne wiki ijayo na kuwapigia wagombea wa chama hicho katika viti vyote.
Pige kura six piece. Tumeelewana vizuri? Six piece kuanzia chini mpaka juu, ama sivyo?
Aidha, mgombea mwenza wake Raila, Bi Martha Karua, ametaja Baba Care kama suluhisho la matatizo ya sekta ya afya, huku akiongeza kuwa serikali ya Azimio inanuia kuboresha uchumi na kuinua maisha ya kila Mkenya.
Sisi tunamwahidi ya kwamba tutapambana na ufisadi, mali yenu iwafanyie kazi. Mpango ni Baba Care, na Baba Care sio kama NHIF. Tofauti yake, wale hawana uwezo wa kulipa watalipiwa na serikali ya Baba na Martha. Uchumi wa Mombasa, uchumi wa bandari, kila uchumi utaenda juu.
Nao viongozi walioandamana naye Odinga wamemkashifu vikali naibu rais na ajenda zake, wakizitaja kama zisizofaa kwa sasa, huku wakipigia debe mrengo wa Azimio.
Mimi leo nataka kuuliza nyinyi watu wa Mombasa, miaka 10 Ruto alikuwa deputy president hapa, hakujua kuwa sisi tuna shida, hakujua vijana wetu hawana kazi, hakujua bodaboda ana shida. Kwenda zako usituletee ujinga hapa.
Mimi nataka kuambia ukweli, niko hapa kuunga baba na mama mkono kwa ajili ya nyinyi, kwa ajili anaelewa sisi, kwa ajili anaelewa shida zetu, anaelewa shida zetu.
Hii election ni ya kuweza kuleta mabadiliko na matakwa ya Wakenya wakiwemo wana Mombasa.
Vijana wanataka kazi, hawa vijana.
Change must come. Change must come.
Nikiripotia kutoka uwanja wa Tononoka, Al Shifaa TV, mimi ni Uriel Radhi.